Hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
Oh, oh, eh, eh. No, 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 no. Mm. Kazi yangu haielezeki, hata nikipambana bado hazikabibeki, na sikusoma mimi, sina vyeti, haya ninayoyapitia hayaelezeki. Oh, hivi na maana starehe aliumbiwa nani? Wenzangu wana enjoy tu, wangu mwaka shetani. Hivi na maana mimi ndo sionekani, nani wa kuniwashia taa? Labda niko gizani, la mapenzi naungua moto.
Hamna gari hapa. Hamna gari mama hapo.
Mungu nilindie baba yangu, uwakumbuke na ndugu zangu, na upambane na adui zangu. Ah, ah.
Nani hujawahi kuwa hewani?
Starehe ya Sara, jamani, starehe ya Sara,
Hey kaka.
jamani, starehe ya Sara,
Samani. Samani dakika moja.
starehe ya Sara, jamani, starehe ya Sara, jamani, starehe ya Sara,
Samani kakaangu, naomba unisaidie, gari yangu imekwama hapa.
jamani, starehe ya Sara,
Kama kuna sehemu kuna garage karibu hapa naweza kupata msaada.
Mfungua boneti hapo.
Wewe ni fundi labda au unajaribu kufanya kitu?
Una maji kwenye gari yako?
Yes, nina chupa nina maji.
Chozi la mnyonge halina thamani oh. Chozi la mkiwa halithaminiki oh. Chozi la mnyonge halina thamani oh.
Washa gari.
Chozi la mkiwa halithaminiki oh. Kusemwa nasemwa sana na wasikia kipaji na Mola kanijalia.
Kaka, samani kaka.
Kusemwa nasemwa sana na wasikia kuhusu kipaji na Mola kanijalia. Nikipata na kula nao na kumbe ndo wabaya hao, zimekuja na roho zao, wanapendaga wapate wao, mimi nikose. Oh, ae, moyo unaniambia nisichoke kungojea, ila moyo unaniambia fungu linakaribia, nisichoke.
Kashishe.
Anakuelekea huyu mpuuzi, ataniharibia mahusiano yangu. Akiendelea hivi, I swear namuitia mwizi.
Malaika, mimi nahisi umeanza kuchanganyikiwa wewe.
Sasa nani mtaa huu anaweza kumpiga Kelvin? Eh? Yaani wewe umesahau kabisa kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa hajui mahusiano yenu.
Nifanyaje? Mimi nifanyaje Maya? Nimeshasema sitaki kuwa naye. Ni nini kigumu hapo kuelewa? Yaani huwezi amini nasikia hadi hasira nikisikia harufu yake.
Ndio mkomage kujikuta mafundi.
Maya, nipo serious ujue.
Malaika, mimi nahisi ni kiburi chako tu. Umemsikia mwenyewe Kelvin amekwambia yeye ni kichaa, ni chizi wa mapenzi. Kwa hiyo hata afanye makusudi. Mimi nahisi labda ungempatia muda tu, yeye mwenyewe atachoka, ata move on.
Muda. Muda gani? Sikiza. Kwa hiyo ataendelea kuja hivi hivi, ataendelea kuniganda mpaka atakapojidhihirishia. Ana kichaa. Mimi nachokitaka ajiridhishe huko huko. Mambo ya kuniganda ganda mimi sitaki. Akiendelea hivi mambo yatakuwa makubwa. Subiri uone.
Samahani. Sikuwa na maana kuwa nimepuuzia ushauri wako, lakini nimejikuta na sababu nyingi za kujaribu.
Unajua Kelvin, mimi nakuelewa sana. Yaani nakuelewa mno unachokisema.
Sijui kwa nini nakuwa mjinga kiasi hiki. Ujue Malaika imeshamtoka kabisa sura ya mapenzi. Lakini bado nahisi kuna kitu naweza kufanya kuyaokoa ya mahusiano.
Mnyamwezi, wala usijione mjinga. Kwa sababu nikwambie kitu. Hivyo ambavyo wewe ulivyo ndivyo mtu yoyote mwenye upendo wa kweli alivyo. Wewe kinachokusumbua hapo ni mapenzi tu. Yaani hakuna kitu kingine chochote labda naweza nikakiona kwako. Hamna. Ni mapenzi. Kwa namna ambavyo ulivyokuwa unaishi na Malaika, hicho ndo ambacho wewe kinakusumbua.
Nisamehe kama naonekana mdhaifu katika hili. Lakini Chichi, hii iko nje ya uwezo wangu kabisa. Nahisi nina kitu naweza nikafanya. Nahisi kitu kipo. Nipe muda kidogo Chichi.
Chini na chimba, natafuta mzizio, najitafutia dawa, zinga kwa elizio, najiona mjinga, Kevi acha utoto, najiona mjinga, wenge kimtindo. Wewe bila kuelewa, najua sio rahisi. Naelewa. Lakini napitia mambo mengi sana na Malaika, na inaumiza kutokana na namna mlivyoishi. Ila kama mwanaume, naomba uniahidi kitu kimoja. Hii vita tutashinda.
Loveness, sasa hapo umeshapona. Umevuka red line. Umefanya kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakukitegemea. Kiukweli niko proud sana na wewe.
Itanichukua muda gani kukaa sawa Dastela? Naisikia sauti ndani yangu ikiniambia ujinga.
Wewe usije ukaruhusu hiyo hali. Sawa?
Hiyo hali ni ya kawaida, mtu yoyote inaweza ikamtokea. Maana yule mtu mlishafanya vitu vingi, mmeshazoeana, mmekula pamoja, mmelala pamoja, mmecheka. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kawaida kwa mtu yoyote yule. Hivyo sitaki kabisa uruhusu shetani akuingie. Usirudi nyuma. Unanielewa?
Lakini nahisi bado nampenda. Moyo wangu umesinyaa na ninajichukia yani. Naona kama nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Na siwezi bila Kenny. Nampenda.
Hebu nitazame. Mdogo wangu, unaweza kuishi bila Kenny. Ndiyo, unaweza. Hebu andaa ratiba zako, uanze maisha mapya. Jaribu kujichanganya na marafiki, toka nenda kaangalie movies, ongea na mimi, nenda hata gym, ili mradi tu maisha yaendelee. Na nikuahidi kwa muda mchache sana utamsahau. Abujubuju. Abuju. Buju.
Nakupenda sana dadangu.
I love you too.
Hodi.
Peter. Ah, Cheli. Unajua sikufikiria kama ungewahi hivi.
Ah, si unajua mimi ni Mnyamwezi. Si unajua tena ahadi za kizungu kama kawaida yangu. Hey.
Nakubali bana.
Haya, niambie kuna nini? Maana simu zimekuwa nyingi. Nikasema niwahi, maana nisije nikakukuta umekufa. Na ukifa kama unavyonijua mimi nawahi hizo bring bring, ndo vitu vyangu hivyo navyovipendaga.
Amna bana. Unajua Cheli, mimi na Loveness tumepishana. Naweza nikasema tumegombana. Lakini safari hii naona imekuwa serious sana. Kama nisipokuwa makini nakula kwangu. So, msaada wangu wa mwisho ni wewe Cheli. Naomba unisaidie kuongea naye. Loveness kwa sasa hivi apokee simu zangu. Na hapa ninavyoongea na wewe ameniblock. Kuna muda najaribu kutafuta namba nyingine, nikimpigia akijua ni mimi tu anakata na ana block. Cheli, hii mimi inanipagawisha. Inanipagawisha kiukweli. Sitaki kumpoteza, unajua nampenda sana. Mbona habari hii inaonekana ni ngeni kwako? Ina maana hajakwambia chochote?
Haya kwangu mapya kabisa. Na mpaka ameamua kunyamaza hivi, basi hahitaji ushauri wa mtu yoyote. So nawaza safari hii sijui utakuwa umemkosea kitu gani Loveness, kiasi kwamba hahitaji kabisa kusikia chochote kutoka kwako.
Da. Cheli, wewe hujui tu ni jinsi gani napagawa yani. Unajua kweli mioga ni mkosefu sana. Lakini sijawahi kupanga kuachana na Loveness. Na hata kama ingetokea basi, nilitamani yeye ndo anikosee, sio mimi.
Hebu niambie Kenny, umemkosea nini Loveness?
Unajua Loveness alimkuta Aisha hapa ndani.
Hiyo siku Aisha alikuja kuniambia ni mjamzito ana mimba yangu. Nilishindwa kumfukuza kiukweli. Nilishindwa kabisa. Kitegemea habari kama ile. Kwa hiyo niliona hilo jambo linahitaji busara kidogo. Nimsikilize mpaka nihakikishe anachokisema ni kweli. Sijazungumza naye kitu chochote. Loveness akawa ameingia ndani. Na baadaye nikaja kujua Aisha ni muongo. Hakuwa na mimba yangu. Alikuja kunichora tu hapa.
Lakini Kenny, wewe si ulishaachana na Aisha? Na ulijiapiza mbele ya Loveness na mimi nikishuhudia. Na ulimwahidi kabisa kwamba hilo halitojirudia tena. Imekuwaje sasa?
Cheli, bila Loveness EP yangu haitoki. Unajua kuna sehemu nyingi sana zinahitaji pesa. Na Loveness ndo alikuwa kila kitu. Yaani Loveness ndo alikuwa anamaliza shida zote.
Aha. Sasa hapo nimekuelewa. Kwa hiyo wewe unataka niongee na Loveness akiwa kama mpenzi wako au meneja wako?
Mimi sina maana hiyo.
Ndiyo. Nia yako ipo wazi kabisa. Upo na Loveness kwa kuwa anapushi kazi zako za mziki. Na kama si hivyo, basi usingekuwa ukirudia makosa yale yale mara kwa mara. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama kweli unamhitaji Loveness, hilo ni jukumu lako kuhakikisha unamrudisha kwako bila msaada wa mtu yoyote. Sijui unanielewa? Hey, kipenzi. It's okay baby. Kila kitu kitakuwa sawa. By the way, niko na habari njema. Natumaini zitakufurahisha.
Ken huyo.
Huyo huyo. Yaani hapo unavyoniona, mguu umetoka kwake, nikaona niunge moja kwa moja huku. Ameniambia kilichotokea. Na mimi nikajifanya kama sijui chochote. Basi amemiminika we. Mwisho wa siku anakuja kufunguka eti mambo yake ya muziki hayawezi kwenda bila wewe.
Ina maana mimi nimekuwa side fella yake. Ana kichaa eh?
Acha bwana.
Mshenzi yule kaka ni mbwa. Amenikosa this time.
Kumekucha, naona atajing'ata leo mpaka akome. Safi, lakini unajua haukatazi kupenda, lakini kamwe usiweke moyo wako rehani kwa mtu asiyekujali. Malalamiko yako juu ya Kenny yalionyesha wazi kwamba yupo kwako kwa benefit tu na sio mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kunywa juisi upoze koo, maisha yaendelee babu, au vipi?
Dada yake.
Clock it. Sikujua kama unakuja mwaya, so utatumia glasi yangu.
Wala hata usijali dada.
Feel free.
Hata hivyo, safari hii umejua kumweza Kenny. Yaani anatapatapa balaa.
Achana naye bana. Unajua nimejisikia vizuri sana ulivyokuja. Nimepata faraja ujui tu.
Mimi tena, hebu tulizana hapo nikujali. Kwanza twende swimming.
Unapenda maji kama chura.
Twende bwana. Kwanza.
Oya, baiskeli iko wapi? Usitake kuniambia leo umeacha baiskeli mang'ati wewe. Maana wewe na baiskeli na wewe. Unajua mimi nilikuwa nakuhesabia tu. Kama sio wiki moja ijayo au baada ya mwezi mmoja, ulikuwa unatoka busha. Ulikuwa unatoka mzigo.
Ha? Unamaanisha kishipa, kidude, kidubwana. Hilo haliwezekani. Wewe! Unajua leo nimeona nitoke hivi hivi kidogo, nikutane na watoto nini, nimeshine kwa sababu kwa na baskeli na chafua chafua nguo, kutane na watoto mtaani.
Wewe sio poa mwanangu. Lakini mbona kama tumewahi sana?
Kwa mimi ninavyoona huu ndo muda mzuri wa kutaradadi.
Basi tuondoke. Kidude kwanza kikuvimbe kidogo.
Haiwezekani.
Jamani starehe ya Sara. Oh, jamani starehe ya Sara.
Leo ninakwenda kutokea miguu, vichwa. Alafu kwa sababu wewe mwenyewe upendagi vichwa.
Jamani starehe ya Sara.
Mimi napenda utumbo.
Sasa ndio nakwambia utumbo wa leo wa yule mama sio mchezo. Vile vitu kidogo kidogo vitomati kwa mbali, vipilipili, utaenjoy baba.
Sisi tumefanya nini?
Nini unataka kwenda wapi?
Yule jamaa yule. Yule jamaa yule ndio anayesababisha mimi mahusiano yangu yanaharibika. Malaika nitaki mimi kwa sababu ya yule jamaa.
Wewe mahusiano yako na Malaika yalishavunjika kitambo sana. Na Malaika kuhitaji hata ukienda pale hakuna utakachosaidia chochote babangu.
Nataka aende hata akajue ni jinsi gani ninavyoumia yani. Ajue hilo tu.
Hebu mtulia bwana. Uumie nini? Sasa unahisi ukienda pale utasaidia nini? Au labda yule baba atakuachia Malaika aje kwako, eh? Ndio unachofikiria hicho. Hakuna kitakachotokea, nyinyi mmeshamalizana. Hebu tulia.
Sio kweli bana. Sio kweli unyonge mwanangu anamchukuaje mimi naona bana.
Wewe nisikize. Wewe nitakupiga kichwa, nitakupiga kichwa.
Wewe tete mniachie. Wewe mniachie mwanangu. Niachie bana.
Nakwambiaje, nitakung'ata sasa hivi, hebu tulia.
Tete niachie.
Wewe.
Niachie.
Nitajaza watu hapa nakwambia. Wewe.
Mm. Oh, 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 oh. Mm, mm. Samaki machozi yangu baharini, mangapi nimeyafukia chini. Bahati nimepoteza sijawini, nafasi nimetubu muumini, nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai. Nimeamini kwamba mimi nawe bye bye. Ah, nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai. Nimeamini kwamba mimi nawe bye bye. Ah, ai, moyo wangu ah,